Ni Jumamosi ya Julai 9, 2022. Karibu sana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani, kwa habari za ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi basi imekwisha kuwadia hii siku ya leo, ambapo Simba Sports Club wanakwenda kuanza kufanya utambulisho rasmi wa wachezaji wake ambao wamekwisha kuwasajili mpaka hivi sasa. Ikumbukwe kilikuwa ni kimya kirefu tokea wamtambulishe rasmi Moses Phiri, lakini hii siku ya leo Simba Sports Club majira ya saa 7 kamili mchana watakwenda kuanika majina ya wachezaji ambao imekwisha kuwasajili. Nikukaribisha sana kwenye uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani ambazo zimeandikwa kwenye magazeti. Kuna gazeti Champion, gazeti Mwana Sports, bila kusahau wa Machinga, yote yamesheheni habari mbalimbali ambazo zina uhakika ndani ya mipaka pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa kuanza basi tutaanza na gazeti la Champion ambalo lenyewe limeandika mtatutambua, mashine sita Simba hadharani leo, bosi atamba kazi imeisha kuanza kuzianika leo, lakini yumo striker kutoka Ghana na kiungo kutoka Nigeria. Hawa ni Simba Sports Club ambao wameweka wazi na kusema ya kwamba siku leo wataanza kutambulisha wachezaji wapya ambao wamekwisha kuwasajili majira ya saa 7 kamili za mchana. Inonga aandika rekodi ya kibabe. Huyu ni beki wa Simba Sports Club Henock Inonga ameweza kuanika rekodi ya kibabe. Sopu aweka hat-trick nyingine tena Bongo. Kiungo wa Newcastle aipa kiburi Dar es Salaam Young Africans. Lakini Aziz Ki aandaliwa surprise Yanga atua usiku mnene. Huyu ni Aziz Stefan Ki, mchezaji ambaye inasemekana amesajiliwa na Yanga. Tunaambiwa kwamba amewapa surprise kubwa sana Yanga kwa kuweza kutua usiku wa manane. Hilo ni gazeti Champion. Gazeti Mwanasport nasema haya sasa ametua, Gaeli apokelewa mchana, Aziz Ki kuuteka uchaguzi da Waarabu wa Mganda Mayele. Lakini sasa ni zamu ya Luis Simba. Hawa ni Simba Sports Club ambao wanakuambia hivi sasa ni zamu ya Luis Jose Miquissone kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuna kikosi kipya hapa cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kimewekwa, ambacho kitakuwa ni cha msimu huu 2022 2023. So Wamachinga Sports inasema Engineer Hersi atamba Yanga kuwa timu ya kwanza Tanzania kuchukua ubingwa wa Afrika. Huyu ni Engineer Hersi Said anasema Yanga itakuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika. Aishi Manula akanusha kuongeza mkataba Simba. Huyu ni golikipa wa Simba amekanusha kuongeza mkataba. Bangala na Diarra watawala tuzo za TFF. Lakini Sopu na Bangala Diarra pia wang'ara kwenye tuzo za TFF. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanawania vinyang'anyiro mbalimbali kwenye tuzo za TFF ambazo zilikwisha kufanyika, ambapo Sopu ameweza kuchukua tuzo ya mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho, lakini Bangala pia ameweza kuchukua tuzo, bila kusahau Diarra golikipa bora wa ligi kuu Tanzania bara. Na kwa kufikia hapo basi tumefikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti ya michezo pamoja na burudani. Lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, bila kusahau majira saa 7 kamili tukutane hapa hapa kwenye utambulisho wa wachezaji wapya ambao wamekwisha kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Nikutakie uwe na siku njema, asante sana na endelea kuwa pamoja nasi.